Lakini wote hao walitolewa, akakalishwa Ibrahimu na watoto wake. Yeah! Mungu akubariki sana. Kuna mahali Bwana anaenda kukukalisha, kuna watu atawaondoa ili akukalishe. Barikiwe sana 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 na ukainuliwe sana. Msaidie mpendwa, anakuangalia tu kwenye milki. That's why nasema Biblia, atatikisa wafalme, atatikisa mataifa ili akukalishe wewe, ili akuinue wewe, ili akubariki. My God, Mungu akubariki kijana wangu, ukasome na kuwa mkombozi kwa watu wengi. Nataka unisikilize la moko shekete katika Zaburi, maana sikia anointi ya ajabu sana katika Zaburi 105 uko sheke. Mungu akuinue na uzao wako. Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu, akawajalia watu wake wazae sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Oh my God. Zaburi 105 mstari wa 24 unasema akawajalia watu wake wazae sana. Nasema Bwana akakujalie kuzaa sana, biashara yako ikazae sana, mipango yako ikazae sana, elimu yako ikazae sana, kile unachoshika kizae sana. Nasema huyu Mungu unayemwabudu akujalie wewe, akujalie. Nasema kuna mtu hapa yuko tayari kuona anaongezeko aliye mbinguni. Mungu akubariki sana, akujalie kuzaa sana na Mungu akubariki sana, Mungu akujalie kufanikiwa sana, uwe mkombozi kwenye ukoo wenu, ukafanikiwe sana na ukabarikiwe sana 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 sana. Nenda na ukazaliwe kufanikiwa sana. Msaidie mpendo, mpatie mahali ataweza keti. Yeah, maana nasikia upako wa ajabu wakati huu. Msaidie mpendwa, maana kuna fulani sio yule waliyemzoea. Unajua wakasemaje wale watu, huyu mtu amefanana naye tu, labda sio yeye. Wengi wanasema ni yeye kabisa aliyekuwa kipofu, ni yeye kabisa aliyekuwa anaendesha daladala, ni yeye huyu. Wengi wanasema hapana, huyu siku hizi ana kitambi. Wakati anaingia nchi hii alikuwa mwembamba sana, alikuwa mdogo mdogo, lakini tunayemwona sio yule wa mwaka 2000. Yeah, pokea upako wa kuongezeka kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kuongezeka, pokea upako wa kuzidishwa. Mungu akubariki sana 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 sana, ukainuke. Waliokuona unaingia Katoro ukiwa lofa, wanaenda kukuona unarudi ulikotoka, sio yule waliyemwona. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, ayatimize haya kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie kidogo, Mungu tunayemtumikia ni yule aliyeinyosha kamba akampimia Yakobo ulisi wake. Ni yule aliyenyosha kamba akampimia Yuda ulisi wake. Ni yule aliyenyosha kamba akampimia Isaka ulisi wake. Ni yule aliyenyosha kamba akampimia Benjamini, akanyosha kamba akampimia Manase, akanyosha kamba akampimia Rubeni, akanyosha kamba akampimia Zabuloni, akanyosha kamba akampimia Naftali, akanyosha kamba akampimia Asheri. Ni Mungu wangu huyu. Na ile nchi ilikuwa na watu, ile nchi ilikuwa na watu, lakini Mungu huyo ajabu akawatoa, akawapanda wao mpaka leo. Listen to me, my God. Utasahau swala la madeni, utasahau kuugua, utasahau magonjwa ulionayo, utasahau utasa ulionao, utasahau kuulizwa kodi ya nyumba. Nasema utasahau, maana Jehova Jireh atakuwa amepindua umasikini uliokuwa nao, atakuwa amegeuza mateso uliokuwa nayo, Sababu amemtuma Musa yuko hapa, tegemea kutoka kwenye hali ulionayo kwa jina la Yesu. Kwa sababu Musa yuko hapa, tegemea kutoka kwenye hiyo hali. Nasema tegemea kutoka, maana
Aliyetumwa kwanza alishathibitishwa na TBS ya mbinguni. Kama ni kupitia maisha magumu nilishapitia.
Sio Mungu wa baba yako aliyekufa kwenye dhambi. He the God of Abraham, Isaac and Jacob, the God who never fail, the God who never lie, the God who never hide. Ni Mungu aliye hai atakayeinua maisha yako
ili uwe kitambulisho chake. Yaani watu wanapokuona wanamuona Mungu.
Kwa sababu Mungu tunayemtumikia kwanza harogeki, hashindwi na lolote, hana mipaka kwamba atawekewa mipaka na maadui kwamba washindane naye.
Sauti yake yapasua mielezi, sauti yake yakausha mito,
sauti yake inatikisa milima. Alama koshete. Inasema Biblia Kutoka 20, aliposhuka katika mlima Sinai, mlima ulitikisika, mlima ulitetemeka, mlima ulitetemeka, mlima wote, kukatokea ngurumo za ajabu, mpaka watu wakamwambia Musa,
nenda wewe